أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم المتقون. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم ارزقنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة برحمتك وبكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. أما بعد. Sifa za ukamilifu bila shaka ni zake Allah tabaraka wa taala jalla fi ula. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, na tunamuomba Allah tujalie katika wale ambao kila mara wakisema alhamdulillahi rabbil alamin, wakitaka rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira, na wote waliojitahidi kushikamana na maelekezo yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah jalla fi'ala atujalie katika wale ambao walishikamana na sunna zake na wakashikamana na maelekezo yake hadi mwisho maisha yao, wakiwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hapo siku ya mwisho. Ee Mwenyezi Mungu, haya tunayoyatenda yajalie kuwa katika mizani ya hisabu yetu siku ya Kiyama kwa uwezo wako na ukarimu wako ya akramal akramin. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala, kwanza na kabla ya yote tunatanguliza shukrani, washukuruni kwa usikilizaji na ufuatiliaji wa darasa hizi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya sisi kuweza kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayejibidisha na atakayejiwajibisha kutafuta elimu basi atambue ya kwamba kadhalika Allah atamrahisishia njia ya kuweza kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu namuomba atujalie katika hao. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah katika siku ya leo tunaanza na mada kabisa ambayo inaambatana na mada ambayo tumeanza nayo, na kwa mara nyingine labda mtu anaweza akajiuliza, yani labda mwaka hivi sasa umefika au umepita, na kila wakati tunazungumzia mlango wa swala, bado tuko katika mlango wa swala. Yani ili utambue ya kwamba swala kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kitu kikubwa sana katika maisha ya Muislamu. Yani hauna swala hauna kitu chochote. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Swala ndiyo jambo la kwanza mwanadamu ataulizwa kwalo siku ya Kiyama. Kama ni lizuri atakuwa amefanikisha mambo yake yote atakayobaki, na kama swala hamna basi mambo yake yote atakuwa ameharibika. Kwa hiyo ndio maana mwalimu Sayyid Sabiq akawa katika ukurasa wa 162 bado anazungumzia mlango wa swala. Kwa hiyo Zidi kuwa na subira, maana ukifaulu katika mlango huyu, milango itakayobaki yote itakuwa ni ziadat, faida kwako kama Muislamu. Lakini kubwa sana zaidi utambue mlango huyu wa swala kama gisi mwalimu wetu katika kitabu cha Fiqh Sunna Said Sabiq rahimahullah anatupa maelekezo. Ama mlango wa siku ya leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia mada au maudhui inaitwa salatul jamaa. Yani nadhani Kiswahili kitupu hicho, yani salatul jamaa, yani swala ya jamaa. Yani salatul jamaa ni kila swala unayoiswali ukiwa na mtu mwingine, au ni umoja au wawili au watatu. Yani bimaana unapoingia msikitini kuswali na imamu, swala hiyo inahesabiwa kwamba ni swala ya nini? Ya jamaa. Ukiwa msikitini haukumdiriki imamu au umekuta imamu amemaliza, ukaswali peke yako, kwa bahati nzuri ukampata mwingine akaja kuswali na wewe, basi swala yako wewe na huyo ambaye mnaswali naye ni swala inaitwa nini? Swalatul jamaa. Kwa hiyo moja kwa moja, na kadhalika sitaki niseme ya kwamba ukiwa nyumbani alafu ukaswali na mtu ambaye mko naye nyumbani, swala yenu hiyo ni swalatul jamaa, kwa sababu mko wawili, na hiyo mnaiswali labda kwa dharura, lakini isiwi ndio ada. Tuko Islam. Ili mtu asije akasema ina maana mimi nyumbani naweza nikaswali na mke wangu kila mara kila wakati, na maana mimi swalatul jamaa bado ninayo, kwa sababu tutakuja kuona ni vipi Mtume sallallahu alayhi wasallama alisisitiza na akawahamasisha maswahaba kutokuwa na swalia nyumbani. Kwa vizuri na baba Mtume sallallahu alayhi wasallama katika darasa la leo tutakuja kuona ya jinsi alivyokuwa akihamasisha na anawajibisha na anawalazimisha kina baba kuswalia msikitini na kuto kuswalia manyumbani, kwa sababu swala za kuswaliwa manyumbani kina baba hamruhusiwi isipokuwa katika hali za dharura. Sasa ndugu yangu Muislamu, ili wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala usiji ukasamba na ukaanza kujitetea kwamba mimi nilikuwa sijui ni wakati gani mtu anaweza kaswalia nyumbani na ni wakati gani mtu anaweza kaswalia msikitini. Kwa hiyo kwa kutaka upate faida zote hizi, nitakuomba insha Allah darasa hili ulifuatilie, kwa sababu darasa la swala ya aljamaa liko na vipengele 23. Yaani nataka uandike usisahau. Nadhani ndio darasa la kwanza tunasoma lina vipengele zaidi ya 20. Yani darasa hili la salatul jamaa, yani salatul jamaa samahani, lina vipengele 24. Yani vipengele 24, nataka usikie kimoja kimoja na ufuate kimoja kimoja, ili mimi kama mzungumzaji nitakuwa nimefikisha. Allahumma inni qad ballaght, Allahumma fashhad. E Mwenyezi Mungu, nitakuwa nimefikisha vipengele hivi 24, na wewe msikilizaji kumbe hauna hoja mbele ya Allah tabaraka wa taala ikiwa Allah takuuliza kwa nini ulikuwa unaswalia nyumbani wakati ambapo ulikuwa na uwezo wa kuswalia wapi? Msikitini. Haya basi, tunaanza na la kwanza kabisa, na la kwanza, na kabla ya kuanza na la kwanza, ndugu zangu Waislamu, acha kwanza nikupe kwa ufupi fadhila za swala ya jamaa. Maana tunasema kila kitu kina faida katika dini, na kila kitu kina fadhila, na kila kitu kina thamani yake. Kwa hiyo tutake kwanza kujua salatul jamaa, swala ya jamaa ambayo unaiswali pamoja na mtu mwingine mmoja au wawili au watatu, au katika maana iliyokuwa wazi sana, unapoiswali msikitini na imamu, hiyo kiuhakika inaitwa salatul jamaa. Tusikilize kwanza fadhila zake, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alizungumzia nini kuhusu swala hiyo ya jamaa anaposwali mtu na imamu msikitini. Hadithi ya kwanza kabisa inapokelewa na mtoto wa Umar. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, nidhani hawa maswahaba, naposema mtoto wa Umar lazima umjue jina lake moja kwa moja, kwa sababu hii ni mada, yani tutakuja kuwasema sana na tutakuja kuwaripiti sana. Kwa hiyo kama mfuatiliaji mzuri na mwanafunzi mzuri, Allah kukirimu insha Allah, wakati ninaposema mtoto wa Umar, Lazima ujue ni sahaba gani anayemzungumzia, naye si mwingine nani? Ni Abdullah, anaitwa Abdullah ibn Umar, yani Abdullah mtoto wa nani? Wa Umar. Kwa sababu ukisema tu ni Abdullah, kuna wa Abdullah watano katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana kila mara unapozungumzia wakina Abdullah lazima umalizie na majina ya nani? Ya baba zao. Abdullah ibn Umar ye mtu wa kwanza kabisa, sahaba wa kwanza, radhi za Allah ziwe juu lake na juu ya baba yake, anapokea hadithi, anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, mtume alisema, salatul jamaa afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja, muttafaqun alayh. Swala ya jamaa msikitini na imamu au na mtu mwingine au na watatu au na wanne, swala ya jamaa hiyo ina fadhila sana zaidi kulikoni kuswali peke yako kwa kiasi cha mara 27. Narudi tena hadithi hii, nadhani iko wazi ya kwamba unaposwali nyumbani peke yako ni kwamba wewe unapewa thawabu daraja moja. Ukiswali nyumbani unapewa daraja moja peke yake, tofauti na mtu ambaye anayekwenda kuswali msikitini. Mtu huyo anapewa daraja 27. Yani kama kuna ngazi za kuingia peponi 27. Yani wewe ukiswali nyumbani peke yako, ina maana wewe utaingizwa peponi daraja moja, daraja ya kwanza kabisa. Ama huyu anaambiwa panda mpaka daraja ya pili, mpaka daraja ya tatu, daraja ya nne, mpaka ngapi? Ya 27. Tuko Islam. Yani ili uone gap au tofauti au upana na ukubwa na thamani na fadhila iliyokuwa unaposwalia nyumbani na unaposwalia wapi? Unaposwalia msikitini au unaposwali na mtu ambaye mnaye swali naye. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Na ninakumbushia ndugu zangu Waislamu, na hili ni jambo kwanza naomba radhi, kila mara huwa nataka kulizungumzia. Tunaposoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu hadithi hii ikawa inasemwa ya kwamba ni muttafaqun alayhi, yani muttafaqun alayhi ni hadithi iliyokubaliwa na wote, yani wapokeaji wa hadithi na waandishi wa hadithi na watafutaji wa hadithi, hawa wote wamekubaliana kwamba hadithi hii haina mashaka ndani yake wala haina wasiwasi ndani yake. Kwa hiyo fadhila au daraja 27 ndizo unazozipata ndugu yangu Muislamu unaposwali msikitini. Ama hadithi ya pili, ili ujue fadhila za mtu mwenye kuswali msikitini au tofauti iliyoko baina mtu mwenye kuswali msikitini na mtu mwenye kuswali nyumbani peke yake au mtu mwenye kuswali peke yake katika maana nyingine, ni hadithi ambayo inapokelewa na superstar wetu ambaye ni Abu Huraira. Kumbuka Abu Huraira katika masahaba waliopokea hadithi nyingi sana za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sahaba ambaye aliyeombewa dua nyingi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asiwi mwingi wa kusahau katika yale ambayo anayosikia kutoka kwa kipenzi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira, ndugu zangu Waislamu, anatuambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatu ar-rajuli fi jama'atin tud'afu ala salatihi fi baitihi wa suqihi 25 dha'fa. Swala ya mtu mwenye kuswali peke yake katika nyumba yake au katika soko lake au katika chumba chake, ananyimwa fadhila mtu huyo kumlinganisha na mtu mwenye kuswali msikitini. Tofauti iliyoko ni thawabu au daraja 25. Narudi tena, hadithi ya kwanza nazungumzia daraja ngapi? 27. Hadithi ya pili nazungumzia daraja 25. Yani tofauti kubwa sana, na daraja kubwa sana zaidi ni 27 na daraja ndogo sana ni 25, na chini ya hapo hamna, ndugu zangu Waislamu. Lakini mtu mwenye kuswalia nyumbani anapewa daraja moja peke yake.
Wadhalika annahu idha tawadda, Mtume anaweka wazi kwa nini mtu huyo ambaye anayeswalia msikitini akawa na cheo kikubwa sana mbele ya Allah, akawa na fadhila, akaboreshwa, akainuliwa cheo na Allah kuliko ni mtu mwenye kuswali nyumbani. Ina maana unaposwali nyumbani ni mtu wa bure bure. Kwa Uislamu, ili tuweke maana iwe wazi kidogo. Yani wewe hauna mpango, yani wewe mbele ya Mwenyezi Mungu hauna thamani. Sasa mtu anaweza kujiuliza swali, Sheikh, ya mimi nina swali, hata kama naswalia nyumbani, vipi utaniambia mimi ni mtu wa bure bure mbele ya Mwenyezi Mungu? Sio mimi, ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia hivyo. Na anakupatia kwa nini mtu huyo anayeenda msikitini kuswali awe na daraja hadi 27 kulinganisha na mtu ambaye anaswalia nyumbani, mtu ambaye ana daraja tu moja. Mtume anaweka wazi, fuata faida. Kwa nini Mtume akatwambia kwamba watu hao wawili mbele ya Mwenyezi Mungu wako tofauti, mmoja yuko chini kabisa, mwingine yuko kwenye ngazi ya ngapi? Ya 27. Mtume anatuambia wadhalika annahu idha tawadda, sababu iliyomfanya mtu huyo aweze kupata thawabu nyingi na daraja na fadhila mbele ya Allah ni kwamba anapotawadha, sikiliza vizuri, anapotawadha mtu huyo, fa ahsana alwudu, sharti udhu wake uwe ni msafi. Na hapa tunazungumzia yani mtu unatawadha, si masuala ya kutawadha chapchapu haraka haraka na wasiwasi, mara unasahau, mara sijui unaruka, sijui mara unatawadha mikojo na kujojota, unasikia kama mikojo inatoka, lakini ukaushikausha, unaendelea unatawadha, hausemi acha nikajaribu nichunguze ya kwamba labda yani nimetoka na mikojo, drops fulani fulani zimetoka, lakini wetu huyu unasema baridi kali sitoki nini, unaendelea unatawadha. Subhanallah, mtoto ambia yani ni mtu aliyetawadha, fa ahsana alwudu, sharti ya kutawadha kwake akawa ametimiza masharti ya nini? Ya udhu. Thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka kwake anaelekea wapi? Msikitini. La yukhrijuhu illa salah, na sharti ya mtu huyo kutoka kwake anaelekea msikitini, anapaswa kuwa na sharti moja. Sharti ni kwamba kilichomtoa kwake na kwenda msikitini hana makusudio yoyote isipokuwa ni kuswali na kuzitaka zile fadhila 27 au 25. Yani ndio lengo lako. Maana kuna watu wanatoka manyumbani kwao wanaenda kuswali, anakuambia bana, mimi nilikuwa na nia ya kwenda dukani, lakini acha kwanza nikaswali. Unasikia hiyo hali sheikh wangu? Anakuambia midhali nitatoka anyway, acha kwanza nikaswali, alafu nikitoka kuswali nitapita wapi? Food basic. Hapana, sema kwanza mimi ninakwenda kuswali, alafu habari zikija za kwenda kwenye duka lolote au katika maeneo hamna ubaya wowote, lakini isiwi lengo kubwa lililo kutoka nyumbani ni kwenda dukani ukaona labda uwe ndege mbili kwa jiwe ni moja. Masuala haya katika dini hamna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba na lililomtoa lengo lake ni kwenda msikitini kuswali. Sikiliza Mtume anatuambia baada ya hayo masharti kuenea, alitawadha akatawadha vizuri na akatoka nyumbani anaelekea msikitini kwa lengo la kupata fadhila hizo ambazo ni 27 au 25. Mtume anatuambia la yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja. Unapotembea hatua moja unayoipiga ndugu yangu Muislamu, hatua moja, yani katika lugha ya Kifaransa tunasema pas au step katika lugha ya Kiingereza, yani step au pa moja unayoipiga ukielekea msikitini, yani maana ukirusha mguu wa kulia, hiyo ni hatua moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kila unapopiga hatua moja ni kwamba Allah anakuinua daraja. Waislamu tukote. Yani hatua moja unayoipiga Allah anakuinua daraja, na ukipiga hatua nyingine Allah anakusamehe madhambi yako. Bimaana kutembea kwako unapoelekea msikitini, kila unapopiga hatua Allah anakusamehe, anakuinua daraja, na kila unapopiga hatua nyingine Allah anakusamehe dhambi. Hapo inabidi ujiulize swali moja, na nisema mapema, ina maana kila Muislamu anapokwenda msikitini na kila msikiti unapokuwa mbali sana na nyumba yake, ndivyo jinsi anafanya, anazidisha thawabu na anasamehewa madhambi sana zaidi, kutokana na distance, kutokana na umbali ambao msikiti upo. Unajua mara nyingi huwa mtu anafurahi, anasema, anataka nilikuwa nazungumza na shekhe wangu hapa kwambia kila msikiti, yani mimi nafurahi sana kuona niko karibu na msikiti. Sawa, Mara nyingi sana mtu anasema hivyo, yaani ninafurahi sana kwa msikitini, nitakuwa na shuka zangu naingia msikitini moja kwa moja. Ya subhanallah, hamna ubaya na ni kweli yani, lakini hapa unakuwa umesahau kitu kikubwa sana ambacho ni zile fadhila, hatua zako unaelekea msikitini. Kwani Allah atakulipa kuona umefurahi kuona msikiti uko karibu. Na kuna watu ndugu zangu Waislamu walilia, mimi nakumbuka zamani kwambia yani labda Kanada sijui snow nyingi sana, mimi siende kuswali kwa sababu ya snow, yani zinapiga mpaka mtu anahangaika, mpaka mtu anaweka nadhiri, kama Allah tanijalia nikapata gari mimi jameni, hakuna jamaa hata moja itakuwa ananizidia. Walipata gari shekhe na jamaa, wala hakuna cha jamaa wala manaa, yani hakuna cha swala. Kwa hiyo subhanallah, masuala yako hapa ni masuala ya nia, lakini alhamdulillah, labda Allah anataka kulipa kwa sababu mmemshukuru kuona msikiti uko hapo, uko na nia kwamba nitakuwa nadiriki jamaa kila wakati, lakini kuna thawabu hapa zinakuwa zimekuponyoka, na huu ni uhakika wa mambo. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia samahani, kila unapopiga tambo ndivyo jinsi unavyoinua daraja, na kila unapopiga tambo nyingine ndivyo jinsi unafanya nini, unasamehewa dhambi yako. Fa idha salla, ukiingia msikitini ukaswali, lam tazal malaika tusalli alayhi ma dama fi musalla, mizali uko sehemu ambapo umeswalia, hata kama swala kabla swala jamaa haijaanza au swala ya jamaa tayari, Mtume anatuambia mizali uko pale pale kabla ya kuswali swala ya jamaa na imamu au baada ya kuswali swala ya jamaa na imamu, ni kwamba malaika wana kazi mbili au wana dua mbili. Dua hizo wanakuombea pindi unapoingia msikitini na pindi utakapotoka msikitini. Bimaana mizali uko ndani ya msikiti, dua hiyo malaika hawaachi kuombea nayo, wanaisimamisha tu wakati unaswali swala ya jamaa, na ukimaliza ukaikaa ukaanza zile tasbihat na adhkar, wale malaika wanaendelea ile dua. Nataka usikie dua gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia. Mizali haujatokwa na udhu, yani wewe haujatokwa na upepo, uko pale pale msikitini, umeingia umeikaa na udhu wako, unasubiri imamu aingie tu mswali. Ina maana huyu muda umeikaa, malaika wawili wanashuka, wanateremshwa na Allah jalla fi ula. Kazi yao hawa malaika ni kukuombea dua aina mbili, nataka usisikie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia malaika hawa aina mbili za dua wanasema ni hizi: Allahumma salli alayhi, yani bimaana ewe Mwenyezi Mungu msamehe mja wako huyu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe mja wako huyu. Na mwingine malaika anasema nini? Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu. Ndugu zangu Waislamu, hivi kweli katika maisha yetu, kwanza tukumbuke kwamba malaika ni viumbe vya Allah ambavyo havifanyiki madhambi. Kwa hiyo dua zao na maombi yao yote wanapoomba au wanapomwombea mja wa Allah, ni kwamba dua zao hizo zinakubaliwa automatically, hamna mashaka ndani yake. Wanapokutakia msamaha kwa Allah tabaraka wa taala na wanapokutakia rahma kwa Allah tabaraka wa taala, ina maana unapewa msamaha na rahma kadhalika zinakushukia. Sasa jiulize, dua hizi wanazisoma mizali wewe uko msikitini, mizali wewe umeshamaliza kuswali lakini bado uko msikitini, kwa sharti uwe na udhu. Malaika ndio dua ambazo wanaendelea wanasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wala yazalu fi salatin man tadhara as-salah. Na jambo lingine likubwa sana, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, ni kwamba ule mja wa Allah anaandikiwa thawabu za swala mizali yuko msikitini anasubiri swala nyingine. Yaani mfano umeenda kuswali maghrib, ukanuia leo mimi msikitini sitoki, baada ya maghrib nitabaki msikitini mpaka nisubiri nini? Salatu al-isha. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ni kwamba ukikaa baada ya kuswali, wale wa malaika wanakuombea dua zile mbili, Allahumma salli alayhi, e Mwenyezi Mungu msamehe, wa salatu Allahi liibadihi almaghfira, na swala ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni msamaha. Kisha wanasema Allahumma arhamhu, e Mwenyezi Mungu mrehemu. Na Mtume akatuambia malaika hawa wawili wanazidi kuombea dua hiyo mizali umeikaa unasubiri swala ya al-isha. Kisha Mtume akajaza akatuambia tena, na kikao chako hicho Na kusubiri kwako na kusubiri swala kikao chako cha kusubiri swala nyingine ni kwamba Allah anakuandikia thawabu za mtu ambaye yuko anaswali, anapata thawabu za swala. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mema, hizi ni kheri ambazo mara nyingi mtu huwa hazijui na unaweza kuyafanya labda haujui, lakini naamini unapoyatambua na unapoyajua yanakuzidishia nini? Yanakuzidishia nguvu na yanakupatia motivation ya kwamba mizali mimi. Na ndio maana kaeni makini sana ndugu zangu Waislamu. Unaonaje mtu ambaye yuko msikitini anasubiri swala ya al-Isha? Alhamdulillah, malaika wanamwombea dua. Lakini kuna watu kati yetu, kuna watu katika jamii zetu, kuna watu katika familia zetu, ameikaa msikitini kulikoni kuitikia dua hiyo malaika au kulikoni kufanya mambo ya kheri na kumwomba Allah sana zaidi, unamkuta mtu yuko anamteta ndugu yake Muislamu na yuko msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unamkuta mtu yuko anazungumza na mtu maswala ya kidunia ambayo hayana mawasiliano yoyote na maswala ya msikitini. Unamkuta mtu yuko anamcheka mwenzake msikitini. Unamkuta mtu yuko anapana mawazo ya business na ndugu yake mwingine msikitini. Unajiuliza hawa wako sokoni ama wako katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala? Sasa tufikirieni, je, mtu kama huyu atapata thawabu hizo? Kwanza mimi nadhani Mwenyezi Mungu anisamehe, kwa mawazo yangu nadhani wamalaika kwanza watasimamisha dua, kweli si kweli? Watakimbia Sheikh. Na hadithi tuliyosoma leo katika mtandao wa Facebook ni kwamba wakati mwanadamu anasema maneno mabaya, malaika wanakimbia, kwa sababu yale maneno mabaya yana harufu mbaya sana, yananuka hata zaidi ya haja kubwa ambayo mwanadamu anatoa. Malaika wanachukia sana na wanapatwa na hasira kumsikia mtu anasema maneno mabaya ya kumteta mtu au ya kumsema mtu. Itakuwaje katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala? Unawachukiza malaika. Hiyo ni hadithi ambayo imepokelewa pia na superstar wetu Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake, na hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, imekubaliwa na watu wote. Naam. Ama hadithi ya tatu, ndugu zangu Waislamu, bado naendelea nikikupa fadhila na faida na umuhimu wa swala ya nini? Ya jamaa, yani kuswali katika jamaa. Hadithi hii pia inapokelewa na Abu Huraira. By the way, Abu Huraira anapokea hadithi tatu, ili usisahau. Anapokea hadithi tatu. Kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, hadithi zinazozungumzia fadhila za jamaa, ili usisahau, ni hadithi sita. Kwa Sheikh Suleiman. Naam, ni hadithi sita. Tumezungumzia hadithi ya kwanza imepokelewa na nani? Na Abdullah ibn Umar. Hadithi ya pili imepokelewa na nani? Na Abu Huraira. Hadithi ya tatu kadhalika inapokelewa na nani? Na Abu Huraira. Na hadithi ya nne tutakuja kuiona inapokelewa pia na Abu Huraira. Tunakwenda hadithi ya tatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Abu Huraira ndiye ambaye anasema. Abu Huraira anatuhadithia kisa kilitokea zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki ni faida kwetu sisi wenye kuwa na macho, watu ambao Allah ametujalia kuwa na macho, yani bimaana hatukuumbwa wa vipofu. Ndugu yangu Muislamu, sema alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Nakumbuka tuko wadogo sana kama ndugu zangu Waislamu, nakumbuka kuna mzee mmoja hivi zamani sana akiishi Buyenzi, alikuwa akiitwa Mzee Kitoba. Nakumbuka yule mzee Kitoba anajulikana sana katika jamii ya Kiislamu, iwe ni Bwiza, Buyenzi, Nyakabiga, sijui Jabe, wapi hapo alikuwa akitembea sana, anasema lillahi fillah, msikitini akiomba msaada, mpaka nafikia, mpaka mimi nakumbuka alikuwa mdogo, alikuwa na ada kusema akisimama kwenye mlango anasema lillahi fillah, na ukificha Allah nakuona. Ya subhanallah, huyo ni nani? Mzee Kitoba, kipofu, anajulikana sana. Zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwepo sahaba na yeye pia alikuwa kama mtu Kitoba, na kusudia kwamba alikuwa nani? Alikuwa kipofu, na alikuwa ni muadhini wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Simsahau sahaba mkubwa sana huyo ambaye anatupatia mfano na anatupa Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka wao zama za Bwana Mtume ili pasije kutokea vipofu baada ya Bwana Mtume wakadai kwamba sisi ni vipofu tunaweza tukafanya tumehudhuriwa, labda tumesamehewa, hata tuswali zetu manyumbani. Sikiliza hadithi inasemaje. Sahaba huyu Abu Huraira anatuambia ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma, Mtume alijiwa na mtu kipofu, na anayekusudiwa hapa ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Katika uni Abdullah wa pili, katika wale Abdullah ni kwamba usisahau. Naam. Na kawaida yake kama Bilal hayupo, yeye ndiye ambaye alikuwa afanya nini? Akiadhini. Huyu kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum faqala, alimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu wakati alimjia Mtume, nataka usisahau, alikuwa ameshakuwa mtu mzee mzee. Akamwambia Mtume, faqala ya Rasulullah, akamwambia ewe Mtume wa Allah, laisa li qaidun yaquduni ila almasjid, mimi sina msaidizi wa kunipeleka wapi? Wa kunipeleka msikitini. Sawa. Na tunazungumzia kwamba yani hawa zama za Bwana Mtume, zama ambazo labda palikuwa kwa milima milima, tabu, mawe, nini, njia hazikuwa nzuri, hamna kama taa. Sawa. Anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, mimi ni mtu kipofu, yani sina hata mtu wa kunisaidia kunipeleka wapi? Kunipeleka msikitini. Fasala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamtaka ruhusa Bwana Mtume amuruhusu ili awe anaswalia nyumbani kwake kulikoni kila mara yani kuwa anakwenda msikitini, kwa sababu anapata uzito sana, hana msaidizi. Fayusalli fi baitihi, au anaswalia nyumbani. Farakhasa lahu, Mtume akampa ruhusa. Tuko Waislamu, zingatia hili. Mtume akampa ruhusa, akamwambia ya Abdullah ibn Ummi Maktum, umeruhusiwa kuswali nyumbani. Ya subhanallah. Yani nadhani labda vipofu popote pale wapo duniani kusikia habari kama hizi wangekuwa na raha sana. Kwa sababu kwenda msikitini shekhe ni juhudi na ni jihadi. Kuna watu wanashindwa shekhe. Mtu anashindwa na yuko na gari, mtu anashindwa na yuko na afya, mtu anashindwa na msikitini labda ni mita 3, 4, 5, yani kwake na msikitini labda ni pua na mdomo. Mtu anashindwa kwenda msikitini, anaikalia anatazamia news, eti anatazama Jackie Chan action movies zinaitwa zile, eti yuko anapata matora, yani elections. Ya subhanallah. Mtu anakuambia alikuwa anasema meki shekhe hapa, wakati mtu acharuki yani, kama tutaswali baadaye. Allah tusamehe inshallah. Allah tusamehe. Yani wa khuliqa al-insanu dhaifa, Allah ametuumba hali ya kuwa wabovu, yani mwanadamu kila siku anatafuta udhuru wake. Mwisho amezoharisha. Abdullah ibn Maktum akawa amepata furaha sana, alafu akawa ameelekea kwake, akampa mgongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopiga tambo ya kwanza, anataka kupiga ya pili, akasikia Mtume anamuita, ya Abdullah, ewe Abdullah. Abdullah akageuka. Mtume akamuuliza swali moja, atasma'u al-adhan, je, unasikia adhana? Subhanallah. Akamwambia Mtume, mimi kipofu lakini masikio nayo. Mimi masikio sio kiziwi yani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faajib, basi jibia adhana hiyo. Wakati Bilal anasema hayya ala sala, njoo katika swala. Mtume akamwambia ni jibia adhana ya Bilal. Ina maana iwe itakavyokuwa ya Abdullah, lazima ufanye nini? Lazima uitike wito wa Allah tabaraka wa taala. Ya subhanallah. Na mpaka wanavyoni wakasema, wallahi mimi niliwahi kuona kwenye mtandao wa Facebook katika nchi za Kiarabu, mtoto ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu, labda baadhi yenu mshaona picha hiyo, mlemavu wa miguu, lakini mtoto huyu kwanza kutembea kwake ukimuona utamsikilizia huruma. Wewe mwenyewe ukimuona, yani ni kilema wa kuenea kabisa, anatembea kwa uzito na ugumu sana yani. Lakini mtoto huyu anaingia msikitini kabla adhana haijatolewa. Akasema wallahi, kumbe duniani juhudi sio uzima, Bali juhudi ni nia na nguvu za mtu ambaye anayejitolea kwa ajili ya kumridhisha Allah tabarak wa taala. Abdullah akaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faajib, jibia au jibu au itika wito wa Bilal anapotoa adhana akisema hayya ala salah, njoo katika swala au njoo katika nini, katika falah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonesha Abdullah ambaye alikuwa ni kipofu na wale ambao watakayekuja baadaye ya kwamba hamna hoja yoyote ya kuweza kutokusali msikitini. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya 4 ikitupa ishara, hadithi ya 380 ikitupa ishara ya fadhila za mtu wa kuswali, mtu mwenye kuswali msikitini katika swala ya jamaa. Hadithi ya nne pia ndugu zangu Waislamu inapokelewa na Abu Huraira. Sikilize sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume anaona msikitini kuna baadhi ya watu hawaoni msikitini. Nataka kufuata hadithi hii. Ni hadithi pia Abu Huraira anatuambiaje? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Anamkusudia nani? Allah jalla jalalu. Laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtasab, palibaki kidogo. Sikia mtume anasema na hapa kwa yule ambaye, yani ile jambo mtume analiapia, anasema na hapa kwa yule ambaye anayeweka nafsi yangu katika mikono yake, palibaki kidogo nimwambie mtu akanitafutie kuni za kuchoma moto. Tuko Waislamu. Anasema palibaki kidogo nimwambie mtu au nimwamrishe mtu mwenye kutafuta kuni anitafutie kuni. Kuni, naam kuni. Kisha mtu akatambia thumma amuru rajulan, kisha nimtafute umoja katika maswahaba nimwambie aswalishe Waislamu, alafu mimi nitoke. Hadithi mtume anatuambiaje? Yani mtume atamwamrisha mtu akatafute kuni, alafu siku hiyo saa swala ikifika mtume hatoswalisha, atamwamrisha aidha Abu Bakar au atamwambia labda Umar au atamwambia labda Uthman au atamwambia labda Ali au atamwambia labda yani Abdurrahman ibn Auf au atamwambia labda Jaafar ibn Abi Talib, mmoja katika maswahaba afanye nini? Awaswalishe Waislamu. Kisha mtume atoke kiuficho uficho. Lengo lako ni nini ya Rasulullah, na kwa nini unataka kufanya hivyo? Mtume anatuambia fa ya ummu nas thumma ukhalifuhu ila rijalin, kisha mimi nitoke kwenda kuchungulia katika manyumba ya Waislamu ni ili nitizame ni wanani wanaoswali manyumbani hali ya kuwa ni wanaume. Ya Rasulullah, tufanye nini? Kisha mtume anatuambia kisha nyumba hizo niziunguze. Yani mtume anatuambia nyumba hizo ziunguze na au watu wanaswalia na wenyewe waungue. Sasa linakuja ni kitu gani kilimziwia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume katika hadithi mtume anatuambia ila alichokuwa hofu nacho mtume na kilichomziwia ni kwa sababu katika manyumba yale kuna watoto na wakina mama. Waislamu, sijui kama hadithi unaiona. Ya subhanallah. Yani mtume anataka kuonesha umuhimu wa mwanaba, yani baba au mwanaume kusalia msikitini. Yani mpaka inafikia mtume anakwambia nilitaka kuunguza manyumba ya watu, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama yani anapatwa na uchungu kumuona mtu mzima mwenye uzima wake na afya yake na nguvu zake na yote aliyojaliwa, vipi utashindwa kuingia kuswali msikitini? Ama hadithi ya tano, ndugu zangu Waislamu, mtume ni hadithi inapokelewa na Abdullah, lakini huyu Abdullah ni mtoto wa nani? Ibn Mas'ud. Anaitwa naye pia nani? Abdullah. Yani Abdullah ngapi? Watatu. Tuko na Abdullah ibn Umar, na tuko na Abdullah ibn Ummi Maktum, na tuko na Abdullah ibn Mas'ud. Sahaba mkubwa sana huyu, katika masahaba ambao walikuwa ni wafupi wafupi. Sahaba huyu alikuwa ni mwembamba mfupi, yani katika lugha nyumbani, yani wale watu wanaitwa wajikuri. Sahaba huyu siku moja alipanda mti, Mtume alimtuma apande mti kumkatia mswaki. Suna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama una mswaki nyumbani umeshakauka, lala umeweka katika maji, kesho anze suna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mswaki. Mtume na Mtume Abdullah Ambia Abdullah, nipandie juu ya mti pale nikatie mswaki. Abdullah akaanza kupanda. Alipopanda, kwa sababu ni mfupi, wakati unapanda panda mti fero hizi zinavimba vimba yani, kwa sababu alikuwa amekoma koma, watu na mtu mfupi yani. Sawa. Maswahaba huku cheko njoo yote wakataka kuangukia na kucheka yani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ya kwamba wanacheka, yani wanaona jinsi jamaa wanapanda panda mti wakawa wanacheka wanaangukiana. Kisha Mtume akawaelekea maswahaba akasema, wallahi mnamcheka Abdullah na mnacheka ufupi wake, labda miguu yake na fero zake. Lakini Mtume akamwambia fero za Abdullah ibn Mas'ud ni nzito sana katika mizani ya siku ya Kiyama, hata zaidi ya mlima wa Uhud. Unafahamu mlima wa Uhud mlima mkubwa sana katika vita ya Uhud, mnasikia hiyo. Mtu anamwambia yani fero zake zitakuwa na uzito sana katika mambo ya kheri atakayowekwa juu ya mzani siku ya Kiyama. Dalili ya kuonyesha kama mtu huyu ni mtu wapi? Tukifuni Sheikh. Mbona mnacheka miguu yake? Na ndio mtu akatwambia usimdharau mtu kwa sababu hauwezi kujua siri gani anayopeleka katika nafsi yake na Allah tabarak wa taala. Wala hauwezi kujua yeye na Mwenyezi Mungu mna siri kati yao, siri aina gani. Anaweza kuwa ni mtu amevaa nguo ya uchafu, anaweza kuwa ni mtu mwenyewe ana mpango katika jamii, wala haonekani kama na sifa wala nafasi, lakini Mtume sallallahu alayhi akatuambia kwamba hao ni watu wakiapa Mwenyezi Mungu kwa kutaka kuwapatia yani ile heshima, anawathibitishia viapo vyao. Wanaitwa auliya Allah, mawali wa Allah tabarak wa taala, wanapeleka siri za Allah katika nafsi zao. Mpaka Mtume akatuambia ni vigumu tena sana watu kuwajua, na wala wao hawezi wakajitangaza hata kidogo. Mpaka Mtume akatuambia huwa wanaona haya katikati ya watu kujisema kwamba wao ni mawalii, kama gisi mwanamke au dada anavunja ungo katika mara ya kwanza, ile haya ambayo anayokuwa nayo wakati familia inajua. Mawali wa Allah tabarak wa taala ni vigumu sana kuwajua. Hadithi inatuambia Abdullah ibn Mas'ud, nikiendelea anapokea hadithi anatuambia man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan musliman, atakayetaka kukutana na Allah na Allah anajua kama yeye ni Muislamu. Subhanallah, hadithi nzito sana. Ina maana kuna watu watakutana na Mwenyezi Mungu, wao wanajua kama ni Waislamu, kumbe sio Waislamu. Kwa hiyo Abdullah anatuambia yule atakayetaka afurahi kukutana na Allah hali ya kuwa anajua kama Allah anajua kama yeye ni Muislamu. Abdullah anatuambia anatuambia falyuhafiz ala haula'i salawat, lazima ashikamane na swala hizi, haithu yunada bihinna fa inna Allaha shar'a linabiyikum sallallahu alaihi wasallam sunan alhuda, hakika Mwenyezi Mungu aliziweka swala hizo na akaziwekea nafasi ya kuweza kuwa watu wanazitekeleza. Kwa hiyo swala, ndugu zangu Waislamu, si za manyumbani, swala ndugu zangu Waislamu si za katika maduka, wala swala si za sokoni. Swala ni za wapi? Ni za misikitini. Kwa hiyo lazima zitekelezewe wapi? Tekelezewe misikitini. Huyo ni Abdullah ibn Mas'ud anatuambia wa innahunna min sunanil huda walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baytihi lataraktum sunnata nabiyikum walau taraktum sunnata nabiyikum ladaltum. Anayeswalia nyumbani ni kwamba ameacha sunna nabii wake, na yule ambaye ameacha sunna nabii yake ni kwamba amekuwa nafasi ya upotofu. Tuko Waislamu, ina maana unaposwalia nyumbani na hauna udhuru wote ni kwamba umeacha kushikamana na sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa anaswalia msikitini. Kwa hiyo subhanallah, Abdullah akatwambia illa munafiqun ma'lumun nifaq, na mtu mwenye kuswalia nyumbani, moja miongoni mwa ishara za unafiki. Allah tukinge sote ndugu zangu Waislamu. Moja miongoni mwa dalili au ishara au alama au aya za wanafiki ni watu kuswalia wapi? Nyumbani. Balaa si balaa, ni balaa. Maana wanafiki Mwenyezi Mungu anatuambia innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, watakuwa na adhabu kali sana wanafiki, watakuwa katika shimo la mwisho katika moto wa Jahannam. Yani kule ndio moto kabisa unawaka na unaunguza kabisa. Bora basi mtu uwe juu juu, lakini katika basement huko chini unashuka kabisa daraja mpaka kule mwisho, ndipo sehemu Allah amewajalia amewafanya wanafiki watakuwepo. Allah tukinge sote. Huyu ni Abdullah anatuambia walaqad kana ar-rajulu yuta bihi hadha baina ar-rajulaini hatta yuqamu fi as-saff. Ndio anatuambia, tulisoma hadithi ya kwamba kama watu wangelikuwa wanajua fadhila ya kusalia msikitini, wangelikuwa wanaenda hata kutembelea magoti.
Sawa. Na tukasema na kama wangelikuwa wanajua fadhila za kusalia safa ya kwanza wangelikuwa wanavutana. Yani unaona maajabu msikitini saa moja tafadhali tafadhali Sheikh, kama mtume anatuambia watu wangelikuwa wanajua fadhila za safa ya kwanza Sheikh, hakuna tafadhali, ni mtu kukimbilia niwe katika safa ya kwanza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo ni katika sunna zake, na Mtume akamwambia maswahaba tafutani safa za kwanza, kwa sababu safa za kwanza ndio zina kheri kubwa sana. Allah anawatizama waliokuwa katika safa hizo. Ama hadithi ya mwisho ndugu zangu Waislamu katika fadhila za mtu kusalia msikitini ni hadithi inapokelewa na sahaba anaitwa Abu Darda. Abu Darda huyu kwanza, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisikia majina yao kwanza yanaleta raha katika ulimi. Abu Darda sahaba mkubwa sana huyu yani. Sahaba huyu aliuzisha bustani lake lote, analimpa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ili Waislamu wa maskini wafaidike nalo. Anaitwa Abu Darda. Insha Allah labda tunapata nafasi tunazungumzia habari zake, lakini mkumbuke tu hivyo hivyo, anaitwa Abu Darda, Baba Darda. Anasema radhi za Allah ziwe juu lake, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan fa'alaykum bil jama'a fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Mtume anatuambia katika kijiji chochote au katika uwanja wowote pakipatikana watu watatu, kwa sababu katika dini jamaa inaweza watu wangapi? Inaweza watu wawili. Hapa Mtume akazungumzia watu watatu, akasema hamna kijiji chochote au uwanja wowote au mji wowote ambapo panapatikana watu watatu, alafu watu watatu hawa wasisimamishi sala ya jamaa, isipokuwa hawa watu wamezungukwa na sheitani. Tuko Islam. Yaani mfano, chukulia mfano, wewe unaishi mfano katika mji wa Ottawa, na Waislamu kwa Ottawa ni Waislamu watatu hawazidi, na alhamdulillah kwa neema za Allah mnajuana. Mtu anasema mizali nyinyi mnajuana na Waislamu alafu hamfanyi swala ya jamaa, basi jueni ya kwamba sheitani amewazungukeni. Subhanallah. Na ndio maana unakuta watu wanapofika sehemu ni Waislamu wadogo, lazima waanzishe nini? Waanzishe jamaa. Masha Allah, kuna watu wameanzisha msikitini, misikiti. Msikiti ulikuwa ni apartment, hata kwa Ottawa vipo katika building, unakutana katika nyumba hiyo kuna msikiti. Yaani apartment hiyo wameifanya kuwa ni kama musalla, watu wanaswali ndani. Kwa sababu kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Majirani kama mko pamoja, labda msikiti uko mbali sana na mko majirani, tafuteni sehemu, yani tafuteni connection, communication, mwikae mzungumze, mwelewane. Na thawabu ni kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Wale ambao shekhe wetu Mwenyezi Mungu amlipe kila la khairi, Ustaz Sheikh John Abdi John, Allah amlipe kila la khairi, juhudi ambazo wanazifanya ndugu zangu Waislamu kuwatafutishia Waislamu sehemu za kuwa wanaswali, kwa sababu Waislamu wamepatikana. Jamaa inaanza na watu wawili, wakiwa watatu khair, wakiwa wanne ni khairi. Kwa hiyo wakati khairi kama zile zinapatikana, unamsikia shekhe wetu Sheikh Abdi John anatoa matangazo, ndugu zangu Waislamu, kuna watu hawana sehemu ya kuswali, wanahangaika, wanababaika, wanapata shida, alafu na wewe unaikaa kimya. Unasahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayejenga mambana lillahi baitan, atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba, hata kama ile nyumba ukubwa wake ni kama chicha. Allahu akbar. Yani ukubwa ile nyumba ni kama nini? Chicha ndege. Mtume anatuambia bana Allahu lahu baitan fil janna, yule mtu Mwenyezi Mungu pia atamjengea nyumba peponi. Unafikiria Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba kama nyumba ya chicha? Hapana. Inna Allaha karimun, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Inatosha kwamba wewe umenunua tafari ukaweka pale. Mtume anatuambia pakipatikana watu watatu mjini wakashindwa kusimamisha sala ya jamaa, basi wajue kwamba shaitani tayari amewazunguka.
Kisha Mtume akatwambia baada dhalik, fa alaikum bil jamaa, shikamaneni na swala ya jamaa, shikamaneni na sala ya jamaa. Fa innama yakulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Hii ni hadithi huwa inapigiwa mifano katika hadithi nyingine. Mtume anatuambia yadullahi ma'al jamaa. Unajua kondoo wakati ziko pamoja, kondoo, Mtume alitoa mfano, fa innama yakulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya, yani kondoo zikiwa pamoja, umbwa mwitu huwa anashindwa gisi ya kuzivamia moja kwa moja, kwa sababu ziko nyingi pamoja. Lakini kondoo hizi pakitoka kamoja ka kondoo kakajitenga na zingine, basi ule mbwa mwitu sawa, ile kondoo ambayo imejitenga na wenzake ndio inakuwa chakula cha nani? Cha ule mbwa mwitu. Subhanallah. Na ndio maana hapa ndugu zangu Waislamu, Mtume akatwambia mnapokuwa Waislamu hamko pamoja, mnapokuwa Waislamu mbalimbali, ndivyo gishi shaitani anawaangusha umoja umoja. Ina maana hapa mbwa mwitu huyu amepigiwa mfano kwamba ndio shaitani, alafu wanadamu tumeweka kama kondoo, katika maana ya kusema kwamba tukibaki pamoja, tukashikamana, tukasaidizana, basi moja kwa moja, na ili tuwe pamoja, tusaidizane, tushikamane, panapopatikana msikiti tunakuwa tuko pamoja. Kwani si kweli? Kwa sababu mimi nikiingia kuswali namuona rafiki yangu, vipi hali ndugu yangu, naendelea aje, namjulia hali kwa sababu tumekutania msikitini. Na kama na matatizo atanambia kwa sababu ameona msikitini. Lakini kama tuonani wala hatuna tena nafasi ya kuonana, alhamdulillah siku za leo simu zipo nini, tunafanya communication. Lakini sema za zamani palikuwa hayo yalikuwa hayamo. Wazee wetu zamani mikutano yao na umoja wao walikuwa wakifanya ni baada ya swala, na uone maajabu. Ndio maana walikuwa na umoja kabisa na walikuwa wanapendana. Pakitokea msiba basi mtu akipata matatizo watu wanajua, pamoja na kuwa walikuwa hawana simu. Mfano huyo tunauona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anataka fa alaikum bil jamaa, kuweni kila siku pamoja, shikamaneni kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, kwa sababu kumbukeni, mtakapokuwa tofauti na mtakapokuwa mbalimbali, basi hapo ndipo sheitani anapata nafasi ya kumzungukia kila mmoja kati yenu katika kumpatia mawazo na kumpatia mawazo mabaya. Anamwambia wewe toka katembea fasi fulani, lakini kuna ndugu yako mnaikaa mnakumbushana Allah, mnakumbushana mawili matatu. Na ndio maana tulisema katika hadithi ya Nabii Daud alipomuuliza Allah, man ahabbu al-ibadi ilaika, nani waja wako unawapenda sana zaidi? Allah akamwambia ni mja wangu ambaye kila mara huwa anawakumbusha waja wa Allah kuhusu neema zangu na khairi zangu. Kweli si kweli? Tunakumbushana ndugu zangu Waislamu, tunapokumbushana neema za Allah na khairi za Allah, hapo hapo imani zinazidi na tunazidi kushikamana na kuwa pamoja. Kwa yule ambaye hayuko pale na sisi na ashikamane na jamaa, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana sheitani akamzungukia na akamwangushia maasi, na yule mtu akajikuta ameangamia au amezamilia katika mambo ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, naamini hadithi sita hizo ambazo nimezizungumzia kuhusu fadhila za salatul jamaa zimefika insha Allah kwenye moyo kabla masikio. Na hapa nitaomba ili najua labda nazungumzia salatul jamaa, labda kina mama wanaweza wakauliza maswala kadhaa, na kama watauliza swala la kuambatana na mada tuliyozungumzia, vipi hukumu yao wao wanaposwalia manyumbani, basi nawaomba wawe na subira, maana mada hiyo ndio itakuja kuwa katika wiki itakayokuja, Allah akitupa uzima insha Allahu, kwa uwezo wake Allah tabarak wa taala. Na hapo ndipo tutakapozungumzia vile vipengele 24 ambavyo vinaambatana na nini? Na salatu aljamaa. Ama siku ya leo tumezungumzia tu thamani au fadhila za swala ya nini? Ya salatu aljamaa. Mnaona hadithi sita kabisa, ya kwanza ikipokelewa na Abdullah ibn Mas'ud, ya pili ikipokelewa na nani? Na Abu Huraira, na ya tatu ikipokelewa na Abu Huraira, na ya nne ikipokelewa na Abu Huraira, ama ya tano inapokelewa na Abdullah ibn Mas'ud, ama ya sita kabisa inapokelewa na Abu Darda. Allah tunamuomba atukubalie yote insha Allah. Kwa hiyo Sheikh wangu Sheikh Omar, nitakomea hapo kwa siku ya leo, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa machache haya ambayo niliyotoa tumechangia yaweze kufika moyoni, na insha Allah tuyafanyie kazi, na kama tunavyosema kila siku Allah anatuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na uzidi kuwa unakumbusha, maana katika kukumbusha kutawafaa waaminifu. Allahumma ja'alna min alladhina yasma'una alqawla fayattabi'una ahsana. E Mwenyezi Mungu, tujalie katika wale ambao wanaosikia mazuri wanajitahidi kutenda mazuri sana zaidi. Allahumma amin, Allahumma amin. Kwa hiyo kama kuna yeyote yule ambaye ana maulizo katika ndugu zetu wasikilizaji, Allah alipe kila la kheri. Tutakuwa tayari insha Allah katika dakika 15 ambazo ziko mbele. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh wangu, barakallahu fik. Tunashukuru ala kujaza kila la kheri kwa haya machache ambayo umetufikishia siku hii ya leo. Nataraji kwamba sote tumenufaika kunufaika kwayo inshallah. Naam, ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye ana swali anakaribishwa hivi sasa. Unaweza ukauliza au ukatuma ujumbe wako kutumia namba zangu ambazo ni 202-262-5134, au unaweza kutumia ujumbe mfupi tukufungue laini yako ya simu ili upate kusikika unapouliza swali lako inshallah. Naam, karibuni ndugu zangu. Mwenye maswali anakaribishwa hivi sasa. Pia yote ambaye ana swali anaweza kutumia utaratibu wa kubonyeza star mara mbili kwenye simu yake ili laini ya simu itoke kwenye mute na apate kusikika anapouliza swali lake inshallah. Sheikh alikuwa akizungumzia ubora wa Muislamu kusalia kwenye jamaa, yani kusalia jamaa msikitini au pale sehemu yoyote ambayo kuna jamaa. Hiyo inshallah nafikiri wengi na maswali kuhusiana na swali hili, basi mnakaribishwa inshallah. Allah kujazeni kila la kheri.
Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh Hussein.
Naam, labda nitizame katika ndugu ambao tuko nao hapa, kina kaka na dada, labda wanaweza kuona mawili matatu, alafu inaweza kuwa faida katika dakika 15 insha Allah, na wasikilizaji labda wanaweza kufaidika. Acha na wao nitizame kama wana swali lolote ambalo wanalo naambatana darasa katika siku ya leo insha Allah.
Khair inshallah.
Barakallahu fik. Naam, ndugu zangu Waislamu, katika darasa ambalo tumelitoa, sijui kama kati yetu kuna yule ambaye anaweza kuwa na ulizo lolote. Insha Allah, karibuni. Darasa liko wazi na sawa kabisa. Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu.
Naona kuna swali linatoka, hata nilipokee kidogo.
Naam.
Naam, karibuni. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nilikuwa naulizia labda kwa tunatakiwa
Naam.
lakini kwa hii wakati kama tuko nyumbani tunaweza kupatia jamaa na kama waumini wako, kama pote wote mwenyewe nyumbani anaweza kushirikisha jamaa au mama ndio
Samahani, yani umekusudia kwamba mtoto
mtoto mdogo mwenye hajavaa anaweza akashirikisha kufanya jamaa nyumbani.
okay, sawa sawa. Naam, ndugu zangu Waislamu, mmoja katika kina mama anauliza, anasema inafikia wakati labda mme ameelekea masjid kuswali, akawa yeye yuko nyumbani na wanawe. Je, mtoto ambaye labda anakuwa amehifadhi baadhi ya sura anaweza akaswalisha katika nyumba, yani bi maana akamswalisha mama au akaswalisha familia, yani baada ya kuwa nyakati za swala zimefika. Jibu swali ni kwamba katika wiki iliyopita tumezungumzia kwamba mtoto ambaye hajabalighi hawezi akaswalisha sala za faraidh, yani mfano kama salati alfajri au salati dhuhri au salati al-asri au salati al-maghrib au salati al-isha. Na sababu ya kuto kumruhusu mtoto ambaye hajabalighi ni kwa sababu tunakuwa, wanavyo wanasema, tunakuwa hatuna uhakika na tahara yake na udhu wake aliochukua. Anaweza kuwa mtoto labda ameenda kukojoa lakini hakujitwahirisha vilivyo. Anaweza kuwa ameenda kwenye haja kubwa lakini hakujitwahirisha vilivyo. Au mfano anaweza kuwa yani ametokwa na upepo, lakini kwa sababu ya udogo wake na kutokufahamu akajua kwamba ni sawa tu. Sasa wakati tunapompitisha mbele kutuswalisha ni kwamba swala ile iko batila, ni swala haikubaliwi kwa sababu mtoto anaswalisha ambaye hajabaligh. Lakini kama wazazi na kuto kuchukua hatari yoyote, ndio maana swala za faraidh zikatolewa njiani. Lakini mfano katika swala za nawafil, kama mfano tarawih, mfano swala za usiku, au mfano salatu witri, au swala qiyamul layl ambayo tumezungumzia, swala hizi zote hamna ubaya wote. Lakini pamoja na hivyo, hata kina mama au wazazi wanaombwa kuhakikisha na ule mtoto ya kwamba ametawadha na kuhakikisha kwamba ana udhu kamili, kwa sababu swala hizi hata kama atakuwa amekosea au haana udhu uliokamilika, panakuwa hamna hatari kubwa sana kama gisi labda kuswali hana udhu katika swala ya alasiri mfano, kwa sababu inakuwa ni hatari kubwa sana. Na tumesoma hadithi Mtume anatuambia la salata liman la wudhu'a lahu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi nyingine ya kwamba mwanadamu haandikiwi dhambi wala haandikiwi thawabu katika hali tatu, yani annaimu hatta yastayqidh, mwenye kulala mpaka aamke, sawa. Wasabiyu hatta yablugh, na kijana mdogo mpaka afanye nini? Abaligh, yani awe mtu mzima. Na ama mtu wa mwisho ambaye haandikiwi dhambi wala thawabu, wal majnunu hatta yafiq, na mtu ambaye aliyetokwa na akili mpaka akili zake zirudi. Kwa hiyo hawa ni watu watatu ambao katika dini kila mara wanakwambia atakaye swali, tutakuja kufikia maswala masharti ya imamu. Tukoje? Miongoni mwa masharti ya imamu lazima awe balighan, aqilan, musliman, aliman biulumi din, awe ni msomi, awe ni Muislamu kwanza, na awe ni mtu mubalighi, na awe ni mtu mwenye kuwa na ujuzi wa masuala ya dini. Sawa, unaweza kumweka kwa mtu mbele aswalisha akafanya maajabu, itakuwaje mtoto mdogo? Kwa hiyo moja kwa moja, ili sisi tuwapatie moyo watoto zetu wakati tunapofikia swala za nawafil, tunapatia nafasi za kuweza kufanya nini? Kuswalisha. Hata mfano salatul witri, watu wanajua kwamba salatul witri tumezungumzia kwamba huwa tunaswali jamaa tukiwa msikitini katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Hapana, salatul witri hata mkiwa manyumbani, baba anaweza akasema leo tunaswali salatul witri jamaatan, tunaswali witri pamoja kwa ujumla, yani hamna ubaya wowote. Au Yesu mkasema tunampatia mtoto wetu mfano atuswalishe swala ya witri, hamna ubaya. Kwa hiyo kama atakuwa yuko na udhu, falillahi alhamdu, itakuwa ni katika njia ya kumpatia nguvu na kumpatia moyo. Kinyume na hapo si vizuri na haipendezi kumpatia mtoto mdogo ambaye hajabalighi, hana ujuzi na maswala ya alwudu wa tahara, ili atakapokuwa anaswalisha, labda ni mtoto mdogo anataka kuswalisha akatoka na upepo, labda asijui kwamba nitoka au nisitoke, au akasahau akawa hajui nitaswali sajda sahwi au sitoleta sajda sahwi. Haya ni masuala ambayo yanaleta hukumu nyingi sana katika dini, na ili mtu asiingie katika hatari kama hii, ni bora sana zaidi asimweke mtoto mdogo ambaye hajabalighi kuweza kumswalisha au kuswalisha familia katika swala za alfaraid. Wallahu a'la wa alam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa zaidi inshallah. Naam. Kwa swali lingine.
Naam, Sheikh Hussein, kuna swali upande wa simu ikiwa huko kuna swali lolote.
Karibu Sheikh. Karibu Sheikh.
Naam. Sheikh Saleh, karibu, swali lako ndani yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa na sala na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Kwanza nataka kuzitoa shukrani zangu kwa juhudi zako na juhudi za halaka katika hali ya kuendelea kutuelimisha kwa kile ambacho hatuna elimu nacho.
Allah tuwezeshe Sheikh.
Mimi naam, ni swali langu ni lidogo tu na liko nadhani ndani ya mada.
Karibu. Naam.
Sisi ni familia katika nyumba, na tukitizama idadi tunatosha kuwa tunaisali jamaa.
Naam. Naam.
Swali langu linasimamia hapa. Je, inatosheleza kwamba kuwa tu tunasalia jamaa hapa nyumbani bila kujielekeza msikitini?
Naam. Naam.
Je, inaswihi kufanya hivyo?
Naam.
Mwisho wa ulizo, Sheikh.
Ndio swali hilo.
Shukran. Naam.
Barakallahu fik Sheikh Saleh. Allah yakupa kila khair. Naam, ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu Sheikh Saleh akiwa Marekani anauliza, anasema, je, nyumbani tupo familia kubwa na tunatosha kuwa na uwezo wa kuswali salatul jamaa kwa pamoja. Anasema, je, tunaruhusiwa kuswali salatul jamaa nyumbani kila mara kwa sababu tayari tumeshakuwa na idadi ya kutosha? Naam, Sheikh wangu, idadi ndiyo inatosha kuwa ni salatul jamaa, lakini kwa sharti kama msikiti upo katika maeneo ambayo uko ndani na uwezo na kuruhusu wewe kama baba, kama mwanaume kuelekea msikitini, basi swala yako aljamaa hiyo haisabiliwi, kwa sababu umevunja kitu kinajulikana katika dini kwa dharura, katika dini kidharura. Umetekeleza jambo ambalo halijajulikana kidini kwa dharura. Umetanguliza jamaa wakati ambapo wewe kama mwanaume umeombwa kuswalia wapi? Kuswalia msikitini. Ndio maana shekhe wangu tumesoma hadithi hapa, ilikuwa ni hadithi ya ngapi? Hadithi ya tatu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia maswahaba, yani mimi nataka sala isimamishwe, alafu nimpe nafasi mtu aswalishe, alafu mimi nitoke kuwatafuta wanaume wenye kuswalia manyumbani ili niunguze manyumba yao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume akaacha akasema, nikahofia nikiunguza manyumba nitakuwa nimeunguza wake zao na watoto zao. Hadithi ya nne katika sita tulizozisoma. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mizali Allah akakuumba wewe mwanaume, Abul Bait, baba wa nyumba, msimamizi wa familia, unachokiombwa ni kwenda kuswali wapi? Kuswali msikitini. Kwa sababu mfano huyo ni kwamba, chukulia mfano, kuna watu wanakuambia, yani kama mfano katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu sote kwamba kuna jihadi za nyumbani na kuna jihadi za uwanjani. Kweli si kweli? Ikiwa kwamba maswahaba walikuwa wanaambiwa twende jihadini, wanakwenda, alafu atokezee mtu kusema kwamba jamani, sasa nyinyi piganeni jihadi uwanjani, mimi nitapigana jihadi nyumbani. Yani mizali huo ni mwanaume, hauna dharura yoyote ya kiafya na uko mzima na uzima wako, basi unaombwa kupambana jihadi uwanjani. Tuko Waislamu? Kwa hiyo moja kwa moja hapa shekhe wangu, lazima wewe kabla kutoka nyumbani ili uonekane kwamba uko tofauti. Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu lake anatuambia Mtume alikuwa na ada ya kuja nyumbani. Alipokuwa akifika nyumbani, kawaida yake Mtume alikuwa akiingia kwake, yani destination ya kwanza au mafikio yake ya kwanza, Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwake, alikuwa akifikia jikoni. Tuko Waislamu? Kwa sababu anafahamu kwamba wake zake mara kwa mara wanapatikana sehemu za jikoni. Ndio ilikuwa destination ya kwanza kabisa. Mtume akimbilii kwenye saloni au akimbilii chumbani, hapana. Akiingia nyumbani kwake directly anaingia mpaka jikoni. Sasa Mtume, Bibi Aisha anatuambia alikuwa akija anafikia jikoni, ananiuliza yani kaifa fika, yani vipi hali yako Aisha? Aisha anamwambia hali yangu nzuri. Kwa hiyo Mtume kama kuna shughuli ndogo ndogo za kusaidia, tuko Waislamu, muhimu sana yani katika sura za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuna shughuli labda kuoshaosha vyombo nini, au kuna masuala ya kukatakata vitunguu au kukatakata tomate, Mtume anafanya. Kana yakumu fi mihan ahli, Mtume alikuwa kusaidia wake zake ndani ya nyumba yake. Kisha Bibi Aisha anatuambia, lakini ikifikia wakati wa kuswali, ya subhanallah, Bibi Aisha anatuambia yaqumu kaannahu la ya'rifuna, Mtume alikuwa anasimama utasema hawajui wala hawamjui. Yani kwa sababu gani? Kwa sababu sasa kusali, yani wakati wa kuwa serious. Naam, niko nyumbani nacheza na watoto, natania na watoto, tunarukaruka, tunakimbizana, tunarushana, naam, hamna ubaya. Lakini shekhi, wakati wa kuswali ukifika, unakwenda msikitini ili na wewe unawaachia sira nzuri watoto. Watakuwa wanasema baba alikuwa anaenda wapi? Na ni vizuri saa moja moja kwenda msikitini, kwa sababu inaonekana kwamba wewe uko tofauti. Sawa, unaacha ujumbe Naenda kuswali, nihakikisha nikirudi na nyinyi mwamsha swali. Kwa hiyo watoto wanajua baba ameenda kuswali, acha tuswali na sisi kabla hajarudi. Kwa hiyo haya masuala ya shekhe wangu yanaleta raha fulani na utamu fulani katika familia. Umeshaona? Ili watoto zako wasije wakakuwa wakubwa wanakuona unaswalia nyumbani, wakawa wanasema tulikuwa tunamuona baba anaswalia nyumbani, tulikuwa hatujui kwamba alikuwa ni kilema au alikuwa ni mzima. Inakuwa ni balaa duniani hapa. Kwa hiyo insha Allah shekhe wangu, katika kujibu swali lako ambalo ni muhimu, muhimu sana, ni vyema sana baba wa nyumba na wale ambao walishabaligh, sio tu baba, katika watoto zako wale ambao wameshabaligh, walishavunja utu uzima, yani wale pia ni vizuri unapokwenda msikitini kwenda nao watoto zako. Yani tunazungumzia walisha katika zile hali za hulum, yani wameshajiotea labda na walishakuwa katika wale wenye kuwa wanahesabiwa mazuri na mabaya. Inakuwa ni vizuri pia na wewe wachukue wapeleke msikitini, unawazoesha kwenda msikitini, ili kesho keshokutwa utakapokuwa umeaga dunia wanabaki na sira ya mzee wao ambayo ni sunna ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini nimegusia pointi shika wangu, na kama kuna la ziada insha Allah tunaweza tukachangia insha Allah.
Shukran Sheikh, shukran, jazakallah khair.
Wa iyyakum kadhalika. Naam Sheikh Omar.
Naam, shukran. Naam.
Ya basi na dakika zangu zimeponyoka, basi wacha tufunge funge insha Allah.
Insha Allah. Naam, karibu.
Ya. Asante sana. Naam, ndugu zangu Waislamu, naamini ya kwamba alhamdulillah katika madogo haya tumekumbushana kwa siku leo. Naomba Allah tabaraka wa taala ayathibitishe katika nafsi zetu. Naomba Allah tabaraka wa taala ayateremshe kwa hali ya usalama na amani katika nyoyo zetu, na insha Allah haya tuliyopata katika leo yadhihirike katika matendo yetu na yadhihirike katika yale ambayo tunayofanya katika hali ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala.
Amin.
اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك.
Amin.
Yote فتقبل منا انك انت السميع العليم.
Amin.
اللهم اجعلنا من عبادك القائمين الراكعين الساجدين الذاكرين الخاشعين المتصدقين الذين يسمعون القول فيتبعون احسنه برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. Amin ya Rabb. Amin.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaykum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, tunazidi kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuzidi kutuelimisha kunako mada hizi muhimu za fiqh sunna. Basi Allah kujaza kila la kheri Sheikh, na kuwekea wepesi kuzidishia elimu. Pia tunawashukuru ndugu zetu wasikilizaji ambao walikuwa wakifuata darasa hili. Allah kulipeni yote kabisa ambayo mmeyasikia siku ya leo, tunufaishe kwayo na awe katika mizani ya hasanati yetu siku hiyo ya malipo. Basi nipenda kuishia tu hapa na kuwatakia ni jioni njema. Basi kunako majaliwa hadi wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Naam, ndugu zangu Waislamu.